Simba ni ile ile.
Eh?
Simba ni ile ile. Mechi ya Pamba na Simba haijawahi kuwa mechi nyepesi. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nilishawahi kusema Simba wana wachezaji lakini hawana timu bora. Kama umepumzika muda wote, hujacheza na TRA, umekwenda kucheza na Pamba, unafurahia. Yanga wanatoa draw Arusha, nyinyi mnafanya sherehe Mwanza, mnasahau majukumu yenu yaliyowapeleka Mwanza. Leo nao wametoa draw, afa tuangalie nini ambacho kitatokea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nadhani unakumbuka tunaangalia mpira. Nilikwambia De Reuck mechi hawezi kumaliza. Ni kwa sababu ni mchezaji wa mechi ambazo ni za kawaida. Sawa sawa. Angalia goli lilofungwa Kasari. Angalia goli ambalo limefungwa Kasari. Niambie kama kuna goalkeeper professional yoyote anaweza kafunga goli kama lile. Goalkeeper huwezi kuwa unapigiwa foul alafu unasimamia unyayo. Huwezi ukasimamia unyayo, huwezi kuondoka. Na wale mpira kama ameuputa akauzamisha ndani mwenyewe. Niliwaambia mechi ya Simba na Pamba Jiji watagawana pointi. Na hatimaye imekuwa kweli. Sio kwamba mimi ni mtabiri, najua weight ya wachezaji wa Pamba Jiji. Angalia namna ambavyo hawajaenda kujilinda, walikuwa wanapishana na Simba. Ina maana Simba ingekuwa na wachezaji bora wangeweza kuwabiti Pamba Jiji. Na sasa nataka nikukumbushe, Pamba Jiji alifungwa ngapi na Simba mechi ya mwisho? Sio chini ya goli 2 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, sio? Sasa leo huyu ni mtu ambaye umekwenda kucheza naye na amekupa ile performance ambayo unaiona. Na Mwalimu Baraza alikuwa ameenda kuwa content Simba vizuri, akawapa mechi. Kila swali ambalo Baraza ameulizwa amelijibu 100%. Sasa kuna watu wanafurahia Simba kupumzika muda mrefu kuto kucheza, lakini hawajui kwamba kuna athari zake. Yanga anacheza leo ni mangapi? Leo ni Alhamisi, Kesho ni Ijumaa.
Alhamisi.
Yanga anacheza tena Jumamosi. Amepumzika siku ngapi?
Ndio.
Amesafiri. Vipi kama Yanga asingekuwa na uwezo wa kulipia ndege? Angeweza kusafiri kutoka Arusha kwenda Dodoma? Kwa hiyo changamoto bado ingekuwepo. Kwa wakati tunasemaga haya mambo, at least wachezaji wapate muda wa kupumzika walau masaa 72 katika mwezi huu pekee yake, kutoka tarehe 1 mpaka leo. Yanga kacheza mechi 5, Simba leo ni mechi ya 3 kama sio ya pili. Hebu jaribu kuimagine hilo gap hapo. Alafu wewe huko Bunju unafurahia, mwenzako anacheza, anapata pointi, anadondosha pointi 2, ana retain, anaondoka. Fitness level yake inaondoka kwa sababu anateseka kwa staili hiyo. Angalia namna ambavyo leo wachezaji wa Simba wameulizwa maswali ni kama wao wana fatigue. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukimuona mtu anashangilia anguko la mpinzani wake kupata sare, ana matatizo makubwa sana nyumbani kwake. Yanga amepata sare, Simba wanafurahia. Lakini hii sare aliyopata Yanga ameipata ikiwa katika mazingira gani? Mechi 5 toka tarehe 1 mpaka leo Simba amecheza mechi 2. Hawa wachezaji hawana mechi yote ya kiushindani. Unakutana na Pamba ambaye tayari naye yuko katika intensity hiyo ya kupambana. Naye anapambana hivyo hivyo, anapush hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuja tayari mwili wako umeshaanza kunoka. Wao walioni hilo, wanafurahia tu kwamba Yanga anafatiga anaondoka, lakini mwenzako adondoshi pointi, walau anabaki na pointi 1. Lakini angalia leo namna ambavyo Simba amecheza. It as if kama amecheza muda mrefu, lakini ukiangalia benchi lake lote, wachezaji wake wote ni average. Mimi kila siku nawaambiaga, Gwewe, tofauti ya Gwewe na wakina Kisinda na wakina Moroko ni maumbo tu ya mwili, lakini wote ni wachezaji machachari.
Sio wachezaji bora.
Ni wachezaji machachari. Ni kundi hilo hilo moja.
Machange Junior, tumeona kwa misimu ya hivi karibuni Simba bado amekuwa na beti kwa upande wa goalkeeper. Tangu ameondoka Aishi Manula bado Simba hawajapata goalkeeper ambaye anaweza akakaa kwenye ile level ya timu kubwa. Bado tunamhitaji Kamara ama tunamhitaji Ayubu Lakred katika hizo option mbili?
Pinpin Kamara akipona majeraha yake, ambao sasa hivi Pinpin Kamara anafanya mazoezi na personal trainer wake. Dirisha kubwa linalokuja, Kasari hayuko Simba, Pinpin Kamara anarudi. Unaweza ukaona namna gani ambavyo hizi timu zinahangaika. Lakini leo hii Yona Amos amegoma kucheza Simba na Yanga kwa sababu hapati game time, sio? Yeye anataka game time. Hii ndio kwa wakati sahihi wa Simba kwenda kumchomoa Yona Amos Pamba, ili wae hapo una mtu kama alivyokuwaga na Manula. Simba alikuwa hana hiyo tabia za kuchukua magolikipa kutoka nje. Most of the time alikuwa na flip kwa Manula na watu wengine. Lakini angalia namna ambavyo Kasari anafanya. Kasari hajawahi kupata Tough game ambayo inamshughulisha muda wote. Leo ndo kapata game inayomshughulisha na umeona quality yake na kile anachokiofa na uwezo wake anaofanya. Kwa hiyo Kasari huyu, chukua haya maneno yangu, leo utaanza kusikia vilio katika kila kona ya Tanzania wakimlaumu Kasari kufungwa ile goli, na huu ni mwanzo tu, kwa sababu tayari wameshajua kwamba kumbe ili shuka ukilipuputia kule kwa mbali vitu vinatumbukia tu kama havina mwenyewe. Kwa hiyo technically mimi ninachokisema, twende mbele turudi nyuma. Kasari bado ni golikipa wa kawaida sana, ni kwa sababu tu kuna mtu ametegesha pale kifungu chake.
Huyu Kasari ndio goalkeeper ambaye amedaka kwenye mechi zote za Simba za hivi karibuni. Tumemwona kwenye dabi, japo Yanga hawakuwa na shot on target.
Nikumbushe mechi yoyote ambayo Kasari ameshughulishwa kama leo toka ameingia katika ardhi ya Tanzania. Nikumbushe. De RUCK alikuwa anataka kutoka toka kipindi cha kwanza. Kwa nini? Intensity alikuwa anapewa na wachezaji wa Pamba Jiji. Muda wote wanakuja wanamlazimisha kufanya mambo. Kwa hiyo shughuli ilivyokuwa unaona kabisa yeye mwenyewe mpaka kwa jamani, sasa nimenyoosha mikono. Na nilikwambia huyu amalizi.
Huyu De RUCK ndio ambaye watu wanasema sura sio roho.
Nakwambiaje? Ni hawa hawa ambao wanashangilia Simba kutoa draw, I mean Yanga kutoa draw. Sio kwamba De RUCK, yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna namna yoyote Mamelodi Sundowns anaweza akakupa mchezaji bora hata siku moja. Hakuna na haiwezekani. Ni sawa leo hii uniambie umetoka umeenda Ahli umechukua mchezaji alafu ukasema umemchukua Sulemani Mwalimu ni mchezaji bora. Sasa wote walikuwa Casablanca na nani na Aziz Ki. Aziz Ki yuko wapi? Si upo na ubonda kule. Mbona Sulemani Mwalimu karudi? Ndo daraja. Daraja. Mbona hawakumtoa kwa mkopo Aziz Ki? Wakaamua kumretain. Wakamtoa mkopo Sulemani Mwalimu. Kwa mwisho wa siku haya mambo ni kuangalia intensity ya mchezaji, kitu anachokuofa na timu unayotoa. Ndio maana hizi timu kubwa barani Afrika, Ahli, Wydad, Raja, Mamelodi hawawezi kukupa mchezaji kama wanamhitaji, lakini wao wanajeuri ya kuja kumchukua mchezaji katika klabu yako. Miquissone alikuwa anawasumbua sana, sivyo? Walivyoamua kwamba huyu tunamchukua tunaenda kumuua kiwango, nini kitokea? Wameenda wamemuua kiwango, wamrudisha Simba, katoka sasa hivi yuko kwao huko Msumbiji. Haya, katoka hapo wamemchukua Chama, wameenda kumalizana naye, wamemrudisha kwa mafungu huyo hapo. Wamemchukua Kisinda, wamemtumia, wamemaliza, wamemrudisha. Na hivi hivi watachukua na wengine, lakini Yanga, Simba, Azam hazina jeuri ya kwenda pale ASEC wa Wydad ama kwenda Ahli kwenda kuchukua mchezaji. Kwa sababu kuna wachezaji kuwa wanaanzia kuanzia B2, B1, B5. Hawa wachezaji wetu wa mafungu mafungu, unga unga mwana.
Kwa hiyo Rushaili ndio Maema mafungu.
Kundi moja, wewe ni Maema umemuona mara mwisho akacheza dakika 90 nini? Katika waandishi wa habari ambao niliwahi kusema Starboy cheupe hata cheza mpira katika nchi hii ni mimi, kama una kumbukumbu vizuri. Na bado naendelea kusema tena, Neo Maema ni swala la muda, De RUCK ni swala la muda, huyu Traore unaona ruka ruka hapa ni swala la muda, anachezea jitihada ili kuokoa kibarua cha mwalimu. Muda si mrefu. Na hizi mbinu zinazoendelea hizi kumtafutia Simba ubingwa, Simba huyu akikutana na Pamba anatetemeka, yanamkuta anayomkuta. Badala ya kupambania malengo yake, anafurahia Yanga katoa sare, naye huku anakuja kutoa sare, maisha yanaenda kama kawaida. Hakuna namna yoyote ambayo utaweza kucheza na timu kama Pamba ukiwa unategemea wachezaji ambao hawakupi 100%.
Baada ya draw ya leo Yanga bingwa.
Kwani nani anaongoza ligi? Tu assume ligi imeishia hapa. Nani anaongoza ligi?
Na haiwezi kuishia.
Basi usiniulize kama Yanga bingwa sababu ligi bado haijaisha.
Ni wewe ulisema Yanga bingwa.
Obvious nilisema Yanga bingwa, kwani nakosea? Timu bora ni ile ambayo inapambana kuto kupoteza matokeo katika mechi zake zote na ijishughulishe na watu wengine.
Kwani Simba hapambani?
Anapambana, kwa nini ajishughulisha na mambo ya watu wengine? Nilikwambia kama marefa wangekuwa fair 100%, 100%, mechi ya Singida Simba angefungwa.
Unazungumziaje?
Sijui kama unanielewa. Kwa hizi unga unga mwana hizi kumpa Simba favor apumzike. Yanga kacheza jana, sio? Amepumzika leo, atapumzika na kesho Ijumaa. Jumamosi anakwenda kuubonda Dodoma. Simba ana mechi yake kama sio Jumatatu, Jumanne, amepumzika muda gani? Alafu nyinyi mmekaa mnashangilia tu. Wakati mchezaji anajitafuta kwenye pesa, unatakiwa na wewe umpe room aendelee kujitafuta mpaka ajipate. Kinachomtesa Yanga ni fatigue, sio ya msimu huu, ya misimu mitatu miwili ya nyuma.
Kwa sababu 80% ya wachezaji wake ndio hao wamempa ubingwa msimu wote minne, kitu ambacho hata Simba kiliwatesa msimu huu. Lakini Simba ile ilivyokuja kushuka, ilishuka moja kwa moja kwa sababu haikujiandaa kuwa na hizo quality tunazosema wewe. Kwa mimi naombeni kitu kimoja. Yanga inapoteza lakini bado imekaa kileleni. Yule anayeshangilia Yanga akipoteza anabaki kileleni, yeye akipoteza anazidi kudidimia pale pale. Nilishawahi kuambia Tanzania hii timu zinazopambania ubingwa ni mbili tu, ni Simba, Yanga. Azam huko naye kimemkuta kitu, draw ya 8. Alafu hakuna mtu anayesema kwamba Ibenge sio kocha mzuri. Ila Yanga akitoa draw 2 3 ndo miluzi inaanza kuwa mingi. Tuendelee utaratibu. Tuendelee kuhesabiana tu. Ataenda sehemu naye atakutwa draw zake zitafika 3, zitafika 4. Mwenzake ana 8 huko sasa hivi. Huyu ana 3, watu wanapiga makelele, anaongoza ligi, anaongoza nani ligi mpaka sasa hivi, tofauti ya pointi 3, anakwenda kucheza na Mtibwa, akitoka kucheza na Mtibwa anapumzika. Sasa Yanga anakwenda kupinduka akiwa amepumzika, akiwa hana kiporo. Lakini huyu ataondoka akiwa na kiporo cha TRA ambacho kimegairishwa mara 3. Amini maneno yangu ninayokuambia. Msimu huu Simba anakwenda kupoteza ubingwa kama alivyopoteza msimu uliopita. Msimu huu kama nilivyokuambia, Cheupe Star Boy hatacheza katika nchi ya Tanzania. Simba anakwenda kupoteza ubingwa tena.
Unaahidi nini?
Kama utamaduni wangu ulivyo, gari yangu tia moto.
Tuchome moto.
Tia moto.
Tutakuvaa miwani hiyo.
Nasemaje? KIST changu cha kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tia kibiriti.
Tia moto.
Usije ukatoa ahadi kama shetani wa Yanga, maana yule anatoa ahadi alafu.
Nasema hivi, na asami wale sasa usinifananishe mimi na wale ambao hazimnazo. Yaani huwezi kunifananisha mimi na mtu ambaye hajui anazungumza nini. Mimi nakupa facts za mpira. Niliwahi kuambia Star Boy Cheupe hawezi kucheza mpira katika nchi hii.
Kiko wapi?
Yuko wapi sasa hivi?
Hivi Kibabage na Shabalala unawazungumziaje?
Kibabage ni moja ya performance bora kabisa katika career yake ya mpira. Ni moja ya performance bora na ni mchezaji ambaye anakupa unachokitaka kwa 100%. Na ni nidhamu tu ya kutokuheshimu wachezaji wazawa na kuwalinda ndicho kilichomuondoa Kibabage Yanga. Na ushindani wa namba niseme. Lakini all in all Kibabage yuko katika top performance na anakupa kila unachokitaka kwa sababu kila swali na ile namba akija kucheza Mligo kuna mambo mawili, aidha Kibabage anaumwa au Kibabage amechoka, mimi mwalimu nataka nipumzike. Kinyume na hapo Mligo atarudi zake na Mungo kokota korosho.
Machanga, mara ya mwisho ulizungumza ukasema katika michezo minne ambayo Simba anaenda kucheza akiwa ugenini atadondosha point, na leo amedondosha. Ni nini ulikuwa unakiona mbele?
Quality ya wachezaji wake, quality ya wachezaji wake, na hata ya TRA yenyewe angecheza alikuwa anadondosha point. Sasa hivi sikadondosha mbili, ana kipao cha TRA. Baada hapa anacheza na nani?
Azam.
Anacheza na Azam. Chukua maneno yangu ninayokuambia, Simba anafunga mechi na Azam. Si ni pale kwa Mkapa? Anafunga kuna mechi ya Azam.
Azam huyu ambaye amedondosha, amedraw 8.
Kwani kamfunga mara ngapi? Kamfunga mara ngapi? Alimfunga Simba Zanzibar, Azam akiwa na watoto. Sasa Simba anakwenda kukutana na Azam ya watu wazima waliokomaa kama wao. Weka mguu niweke mguu, weka chuma niweke chuma. Sijui kama unaelewa. Angalia namna ambavyo Yanga ameteseka kupata draw na Azam. Sio kwamba Yanga hana quality. Kinachomsaidia Yanga ku retain hata pointi moja ni quality. Yanga hii inateseka na fatigue, unaona kabisa wachezaji miili yao inakwambia kabisa sisi tumechoka, lakini hakuna option. Wanaipambania logo. De Reuck akichoka kidogo ananyosha mikono juu, mwalimu anajua ho, Cheupe Mangala tayari kimemkuta kitu. Anaita nje, anaingiza watu wengine. Nakwambiaje? Tupo hapa katika ardhi ya Tanzania. Kuna wachezaji wanaoimbwa leo wamevaa jezi nyekundu msimu unaopita. Kuna watu wamepewa magari, sasa hivi wako mtaani huko hawachezi tena. Si unawajua eh? Walipewa ofa ya magari, wamepata magari, magari wanaanza kuendesha mjini. Dar es Salaam ni kubwa kaka. Mchezaji akitoka kwao huko kuna maisha magumu, akija hapa, akipita Magomeni, akipita Kitambaa Cheupe, akitokea hapa Oysterbay, akienda pale wapi Wavuvi, hajaenda Tabata.
Hajaenda Tabata hapa.
Sasa hivi sina gari. Kiko wapi? Chema leo nilipewa gari lipinduka hapo Mikocheni. Hao waliopewa magari, Luembo umemuona leo? Toka apewe gari Luembo umemuona?
Una mrate vipi Libasse GUEYE kwenye mechi ya leo?
Basi gari mchezaji wa kawaida nimeshakwambia ni kama Kisinda tu na wachezaji wengine wote. Msingi mbio. Ni machachari.
Singi. Asante.